Hofu haitaondoka mpaka ione unachukua hatua. Hofu itakwambia huwezi, ionyeshe kama unaweza kuchukua hatua. Na ukikwama unaiambia hofu, asante, nimejifunza. Si ndio? Kila mkwamo wowote unakuachia somo. Kila mkwamo unakuachia somo. Ukiona unakwama mahali afu hujabaki na somo, wewe una tatizo. Kila mkwamo lazima ukuachie na somo. Umejifunza nini kwenye huo mkwamo? Umejifunza nini kwenye huo mkwamo? Nimeanza biashara fulani imekufa, uliondoka na nini? Somo. Mahusiano yameyumba, unaondoka na nini? Somo. Kwenye kila hatua unayokwama, usitoke kapa. Umekosa vyote, ondoka na somo. Litakusaidia kuruka mitego kwenye safari nyingine. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa afu hana historia ya kufeli, hayupo duniani. Hivyo unajua hata Mungu mwenyewe mradi wake wa kwanza ulifeli. Mradi wake wa kwanza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Haya, nayo nchi ilikuwa nini? Kulikuwa na giza na utupu humo kwenye eneo ambalo Mungu ameumba. Hakutegemea giza liwepo, alafu ghafla giza hili hapa. Sasa kama Mungu tu muumbaji wa mbingu na nchi ameumba dunia yake, akawa surprise na giza kwamba he, na giza limo. Wewe unataka mambo yako yakuendea yamenyooka. We nani? We nani bwana? We nani bwana? Wewe si mwanadamu wa kawaida. Wewe ni mwanadamu wa tabia ya asili. Kuna muda hasira zimo, chuki zimo, wivu umo umo. Kuna namna umeteleza umo umo, adui naye amekushtaki kwa Mungu, umekosea pale. Vikwazo ni vingi, marafiki wengine wanaroza kwa nini hataki ufanikiwe. So ukikwama haimaanishi kwamba ndio mwisho wa safari. Ukikwama maana yake nini? Anza. Anza. Ukikwama maana yake sio mwisho, maana yake anza. Mungu mwenyewe amesema mwenye haki wangu ataanguka mara ngapi? 7. Mungu tu anakuambia mwenye haki wangu ataanguka mara 7. Imagine hajasema mdhambi, amesema mwenye haki. Mungu anamuita mwenye haki, lakini pamoja na wenye haki wake anatazamiwa kuanguka mara. Eti umeanguka moja unajiona hufai, kata tamaa, hutaki tena kupambana. Wewe utakuwa humjui Mungu unayemwamini. Kwa sababu ameshakupa nafasi ya kutengeneza mara ngapi? 7. Na hiyo 7 Mungu anayozungumzia sio kwenye kila kitu, kwamba mimi nilianza biashara ya mchele nikaanguka ni ya kwanza, nikaanza ya mkaa nikaanguka ni ya pili, nikaanza ya tomato nikaanguka ni ya tatu. Mungu hesabu hivyo. Mungu hesabu hivyo. Mungu anaongelea okay, kwenye eneo la biashara nimekwama mara moja, hiyo imeisha. Hata kama umefanya biashara 100 ukafeli, ni mkwamo huu kwenye eneo la mahusiano. Mchumba huyu hapa kalipa mahari nyumbani vizuri, siku ya ndoa hajatokea. Hamjai kusikia wimbo unasema umekaribia harusi, mchumba wako amegeuka, jipe moyo katika Bwana. Imagine na hiyo ndio umeambiwa ujipe moyo. Hujai kuona watu vikao vinakaliwa, watu wanapanga mpaka na sherehe itakuwaje. Siku ya harusi mwanaume anasema sioi, au mwanamke anabadilika anakuambia wewe kaka sijakupenda. Alikuwa tuna hali ngumu ya maisha ukanisaidia. Sasa hivi kila nikijipima sikupendi tena. Hiyo nayo ni mkwamo kwenye eneo la mahusiano, ni mkwamo huu. Hata kama Juma, Shabani, Amiri, Suleimani wote wamekuangusha, ni mkwamo huu. Mimi nimeokoka, nampenda Mungu, siko tayari kutenda dhambi, nimeamua mimi na Bwana milele. Katikati hapo Sister Joy. Si unajua Sister Joy hakai mbali. Sister Joy huyu hapa. Puh, ukaanguka. Baada ya hapo mahusiano yako na Mungu yamevunjika, si ndio? Imani huna tena, uwezo wa kuendelea huna, kwa sababu ukipiga magoti kuomba dhambi yako hii hapa. Mungu alikuamini. Sister Joy huyu hapa akakuangusha. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakuita yeye Bwana. Sister Joy picha hii hapa. Unaona unakosa nguvu. Baba naomba unisamehe. Baba naomba unisamehe. Umeenda kwenye huduma mtumishi Tony, tunakukubali. Kemea pepo. Baba katika jina la Yesu, pepo toka. Pepo anasema na wewe, na wewe, hata wewe. Mbele ya watu umeaibika hiyo, si ndio? Kwa sababu tayari Sister Joy alikutega mahali ukategeka. Huo ni mkwamo tayari kwenye eneo la imani. Sasa tuwajumlishe, Sister Joy alikuangusha, Sister Rose akakuangusha, taja mwingine, Sister nani tena? Angel kakuangusha. Haya, taja kwa haya wadada mmeangusha na nani? Haya, brother nani? Brother Andrea kamwangusha. Ehe. Nani tena dada pale? Timo, ati kasema Timo. Timo kamwangusha. Ehe, nani mwingine? John, John kamwangusha. Na John naye anaangushaga watu. So hawa wote waliokuangusha hawa ni mkwamo huu.
Ndio maana mwenye haki wangu anaanguka mara saba. So Mungu ameshapima kwenye dunia hii, hakuna mambo ambayo utaanguka kwenye saba asipatikane. Lazima atapatikana tu kwenye saba hapo. Lakini bado unaitwa mwenye. Alafu anasema na utasimama. Na utasimama. So ukikwama, maana yake tayari kuna namna fulani umepigwa hapo. Unashindaje? Nyanyuka, chukua hatua. Kitendo cha kuchukua hatua ni kitendo cha nini? Cha imani. Usikubali kubaki chini. Usikubali kubaki chini. Usikubali kunyong'onyeshwa na watu. Mazingira sikunyong'onyeshe. Jiamini, songa mbele. Pumzi ya uhai iko ndani yako. Kesho yako inakuja ni njema kuliko leo. Sema amen. Ai. Ai. So usikubali kuyumbishwa na changamoto za maisha. Zipo sawa, ni kweli. Magumu yapo sawa, ni kweli. Mambo hayaendi sawa, vipo hivyo, havibadiliki, vipo. Na mpaka Yesu anarudi vitakuwepo. Lakini tuna nguvu ya kutushindia kila itwapo leo. Yaani ukiamka hivi asubuhi una afya ndani yako, una uzima ndani yako, jiambie nimepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wangu Bwana alionipa. Ai, ai, ai. Unaona kuna kitu umefanya hakijaenda sawa, sema maadamu sijafa, maadamu niko salama, na kionyesha uwezo wa Bwana ndani yangu. Na ndio maana nikifundisha una nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amen. Sema amen. Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno. Kwa nini? Kwa kadri ya nguvu itoka kazi ndani ya nani? Ndani yako. So mikwamo ya jana ni ya jana. Leo sikumekucha, leo sikumekucha. Leo nashinda, sio kama jana. Sema leo nashinda. Hey. Leo lazima ushinde. Unakwamaje? Mzee, lazima ushinde. Hey, lazima ushinde baba. Mikwamo hii ya kushinda tu. Sema amen.